Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya uongozi na tathmini, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amesema kuwa ipo haja kwa wakuu wa vyuo kubadilika ili kuzalisha vijana wenye weledi katika kujenga taifa.
Mkalete mabadiliko chanya kwenye vyuo vyetu. Sawa? Tukasimamie kwa nguvu programu zetu za wanangezi, vituo vya ubunifu na ushirikishwaji wa jamii. Tuendelee kuboresha utoaji wa taaluma na mafunzo kwa watu wetu ili waweze kuendana na mazingira yaliyopo, ili waweze kukabiliana na changamoto zilizopo, lakini tukizingatia kwamba maafisa maendeleo ya jamii ni chachu ya mabadiliko yeyote yale ambayo tunataka katika jamii na tunategemewa sana.
Wanafunzi wetu tumewaleta katika mtazamo tofauti. Badala ya kuisoma tu taaluma kama ilivyo, wanaenda kufanya kazi kwa vitendo katika vijiji vinavyozunguka vyuo vyetu, ambavyo katika shughuli zile zinasaidia pia jamii kubadilisha mawazo yao na jamii pia kuiletea maendeleo wao kama wao, kushiriki shughuli za maendeleo ya jamii ambazo ziko katika maeneo yao ya vijiji bila kusukumwa, wao wenyewe wanashiriki kwa hiari. Na programu ya mwisho ni programu ya apprenticeship au wanagenzi, ambayo hiyo pia inasaidia wanachuo waliopo kupata uzoefu na pia kuziba tunasema skill gap ambayo wameikosa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Barakali, MSJ TV.